Na watu watano wametiwa mbaroni baada ya kupatikana pembe 20 za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 7.2 katika eneo la Pokot Mashariki, kaunti ya Baringo. Watano hao sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet wakitarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Kabarnet. Kulingana na maafisa wa shirika la wanyamapori KWS mjini Nakuru, watano awali walizuiliwa kwa muda katika kituo cha polisi cha Nginyang kabla ya kufikishwa Kabarnet. Aidha, wakuu wa KWS wamewataka wananchi kutoa ripoti zozote za uwindaji haramu kwa ajili ya kulinda wanyamapori.
Officers together with KWS officers at a place called Ripco in Tiaty East intercepted two motorcycles, and upon searching they recovered 21 tusks of elephant weighing about 72 kilograms. They also recovered a hacksaw and a weighing machine. We managed to arrest 5 suspects who will be appearing in court today at Kabarnet. We have launched investigations to establish the source of the tusks and the destination.